Yes, bwana, mambo vipi mzee?
Bwana poa kama kawaida.
Fresh kwema.
Fresh.
Hongera kwa kazi nzuri, unaendelea kupambana mzee.
Bwana tunamshukuru Mungu. Tunazidi kuisemea industry kwa sababu tunaishi humo.
Okay. Jana umefuatilia harusi lakini?
Kwa watu ambao tunaishi ndani ya burudani, entertainment ya Tanzania, lazima tufuatilie. Nimefuatilia mwanzo mwisho tukio lilivyokuwepo na yale ambayo yalitokea kwenye harusi. Nakwambia kwamba harusi sababu ishafanyika, tunasema kwamba kama sherehe after party ya Bwana Jux na Priscilla. Moja kati ya sherehe naweza kusema ya kwamba ambazo katika ma celebrity Tanzania sijawahi kuiona. Yaani Jux na Priscilla wamevunja rekodi kwa mastaa ambao wamefanya sherehe zao ndani ya Tanzania, pia Afrika kwa ujumla, kwa sababu sio Tanzania tu, hata Nigeria ni gumzo.
Wanasema ilizima mpaka Davido.
Imezima kaka. Hii sherehe Jux mwenyewe anakuambia hii sherehe zaidi ya 8. Mtu anafanya sherehe tu. Kwa hiyo ni moja kati ya sherehe ambayo ni kubwa, lakini pia ma celebrity wengi wakubwa ndani ya Afrika tumewaona katika tukio hilo, kuanzia harusi mpaka after party ya Jux. Yeah.
Moja kati ya kitu ambacho kimegusa watu wengi sana ni namna ambavyo mastaa wa Bongo ni kama waliipania hivi. Walipendeza vibaya mno. Vipi jana unavyoona wewe, unahisi kwako nani ambaye alitokelezea vibaya sana?
Watu walipendeza, lakini nadhani kwamba ma celebrity wengi wa Tanzania walipendeza kwa sababu waliona kilichoenda kutokea Nigeria. Kwa hiyo wakaona ya kwamba tumealikwa kwenye shughuli ya Jux. Kwa hiyo tusiende kumwangusha Jux. Tusiende kutia aibu, kwa sababu ukiangalia Jux alitoa angalizo mapema kabla ya siku husika ya tukio. Akasema jamani, shughuli yangu hii, mialiko nimewapa, lakini sasa zingatieni mavazi na kupendeza. Alisema. Na jana tumeona watu wamependeza kweli kweli. Jana kuna kitu ambacho kilitokea Nigeria. Kuna mmoja kati ya celebrity mmoja alienda Nigeria, alikuwa tofauti kidogo, watu walimzungumzia sana mitandaoni kwamba ameenda kutia aibu sio hivi nini, lakini jana mpaka muda huu hakuna taarifa ambayo mitandaoni inazagaa kwamba nani katia aibu. Ina maana ya kwamba siku ya after party ya Jux na Priscilla siku ya jana wote walipendeza. Kwa hiyo kwenye kupendeza, watu walipendeza mno kaka.
Vazi la Zuchu bwana alipendeza mashallah, vazi kali kabisa. Lakini watu wanasema da, ukisikia kuoga umeoga lakini mjini uendi. Ni kilichomkumba Zuchu kwamba kapendeza vizuri, Nigeria kwenda, Bongo amehudhuria lakini hajapewa attention kabisa na Simba. Unadhani shida iko wapi hapa au ni fikra zetu?
Mimi naweza kusema kwamba siku ya jana pia nilishangazwa mno. Yaani katika siku ambayo jicho langu lilikuwa attention kutazama lile tukio zima. Mimi kaka nilikuwepo kwenye tukio. Nilikuwepo kwenye tukio. Na nilikuwa nikiangalia wale watu ambao walikuwa na wenza wao, namna ambavyo walikuwa wakifurahia harusi ya Jux. Lakini nilikuwa nikimtazama Jux nani Zuchu sehemu ambayo amekaa, nikimtazama Diamond sehemu aliyokaa, ni sehemu mbili tofauti, yani ni mbali kabisa. Ikawa naangalia tena, unajua mtu ukimwangalia machoni unaona huyu mtu wanakuambia mimi ni mmoja kati ambao najua kusoma saikolojia ya mtu. Naweza kusoma huyu mtu hapa confidence yake iko vipi. Kwa hiyo nilikuwa naangalia Zuchu alivyokaa, hayupo kabisa pale kwenye tukio. Diamond alivyokaa hayupo kabisa, hadi mawasiliano yale ya watu wawili ambao tunaamini ya kwamba ni wapenzi hakuna. Tulimuona Nandy aliingia na mume wake, tulimuona Aika na Naril na Vikenzo waliingia mtu na mke wake, tukamuona Kusa na Auntie Ezekiel alikuwa mtu na mtue, tukamuona Mose Iyobo alikuwa mtu na mtue, tukamuona tena nani huyu Barnaba na mke wake walikuwepo. Shida Diamond kutokuwa karibu na Zuchu ni ipi?
Na mimi nitaka nikuulize kwamba au labda kwa sababu wao hawajawa wanandoa rasmi.
Mimi kaka huwa mara nyingi huwa nazungumza, watu wanaona kama nazungumza tu, yani wanaona kama mtu ambaye mlopokaji tu mitandaoni. Hapana. Mimi nazungumza ili mradi kuongea, kumfungua zaidi Zuchu ya kwamba akae akijua Kwamba hapa hakuna mapenzi. Kaka nakwambia, mara ya mwisho nilifanya interview ya kumhusu Zuchu na Diamond.
Kwamba Diamond hampendi Zuchu.
Matusi yalikuwa mengi sana kwa mashabiki wa Diamond. Lakini wapo wa Zuchu ambao walinielewa. Matusi yalikuwa mengi mno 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 mno, kwa sababu mimi namtetea Zuchu. Kaka, mimi sitakaa nifiche kwamba Diamond sio muoaji. Sitokaa nilifiche hilo. Diamond sio muoaji.
Anaoa Zuchu.
Tunajua kwamba Diamond na Zuchu ni watu ambao wako kwenye uchumba, mahusiano ya kimapenzi, na wenyewe wanajinasibu hivyo kwamba ni mtu na mtuwe. Sasa jana shida ilikuwa nini ya kutokuwa karibu kwenye shughuli ile? Unashindwa kuwa karibu na mpenzi wako kwenye harusi ya rafiki yako na rafiki yako?
Labda alipewa majukumu tofauti, ndio maana tukaona
Kaka, hakuna majukumu tofauti ambayo amepewa kaka. Kama mwanamke unampenda au mwanaume unampenda, hutokaa ujifiche naye kwenye matukio muhimu kama yale ambayo yanahusu ndoa na mapenzi. Umeona? Hutokaa ujifiche. Zile ndo sehemu za kuonyesha kwamba mimi nimekuja na mtu wangu. Inakuwaje Diamond amemficha Zuchu siku ya jana? Na wakati wote ambao nimekutajia walikuwa na watu wao. Hivi tukisema kwamba Diamond hampendi Zuchu tutakuwa tunakosea? Kwamba Diamond ana maslahi binafsi na Zuchu tutakuwa tunakosea? Mimi mara nyingi nasema, na wananielewa, na Zuchu kama ananisikiliza mimi atajifunza vitu vya msingi mno kwamba Diamond sio muoaji, Diamond sio mwanaume ambaye unaweza ukasema huyu ni mpenzi wangu kwa jinasibu. Utajisifia nini kwa Diamond kwamba ni mpenzi wako? Kaka, tuongee kama hatumpendi Diamond. Mimi napenda nyimbo za Diamond Platnumz, msanii mkubwa Tanzania, ni icon wa muziki wa Bongo Flava. Lakini kwenye suala la mapenzi Diamond sikubaliani nayo. Diamond ni mchafuzi. Zuchu hana cha kujivunia kwa Diamond. Ile ndio itakuwa sehemu ambayo Zuchu aringe siku ya jana kwamba leo tumekuja kwenye shughuli ya Jux na Priscilla, tunamwona pale Zuchu na Diamond nao wanacheza, eh? Wanaimba wanacheza. Leo hii Zuchu mwanzo mwisho wa shughuli ile tunamwona kakaa peke yake kwenye kiti, yani wenzake tunaona kina Gigimani wakina nani wanacheza wanafurahi, yeye kakaa. Kwa sababu gani? Kujua kakaa confidence hiyo hana. Watanzania tunajua ya kwamba Zuchu wanatoka na Diamond, wa Afrika tunajua kwamba Zuchu wanatoka na Diamond, lakini jana hajapewa attention.
umati Diamond
Mwanamke ili apate confidence ya kujiamini ni lazima mwanaume umuaminishe kwa watu, sio? Unaelewa? Ili mwanamke ajiamini kwamba mimi ni mwanamke nimetimia, lazima kuwe na mwanaume ambaye atafanyaje? Atamuaminisha kwa watu. Lakini Diamond ameshindwa kumuaminisha na kumuheshimisha Zuchu kwenye shughuli ya Jux na Priscilla. Na sio hii ya jana tu, hata ile ya Nigeria Zuchu ilitakiwa kwenda.
inasemekana alijiandaa kabisa, Chibu akampiga
Diamond ali. Sasa hatuelewi ya kwamba kuna kitu gani ambacho kipo kati ya Diamond na Zuchu au kati ya Diamond na hawa Nigeria. Kuna kitu gani ambacho kipo? Hataki kumuonyesha kwa Nigeria kwamba yuko kwenye mahusiano na Zuchu ama vipi? Kaka, sisi tunaoongea tunapewa vita kubwa mno. Tunarushiwa matusi mengi mno kwa sababu tunazungumza ukweli. Mara ya mwisho nikwambia niliongea kwamba Diamond hampendi Zuchu, yuko kimaslahi yake. Siku mbili zilizopita tukamuona Diamond yuko na Zuchu, wanatoka Dar wanaenda kwenye show yao Tarime. Nikazungumza nikasema ya kwamba huyu Zuchu sitakuja kumzungumzia na kumtetea tena kwa sababu ni mpumbavu. Kwa sababu sisi tunamtetea, lakini baadaye anakuja tuonekane sisi kwamba hadi kama watu ambao kutuaibisha, yani kutudhalilisha kwa mnachozungumza sicho.
penzi upofu. Wewe unamjua yeye.
Umeona? Anakutudhalilisha. Sasa mwisho wa siku sisi tutashindwa kumzungumzia kwa sababu Zuchu ukiangalia kwa namna moja ama nyingine unaweza kusema kwamba yeye ndio kapenda sana. Yaani yeye ndio kakamatika mno.
Kwani ni dhambi, kwani ni dhambi kupenda sana mzee?
Kaka, sio dhambi kupenda. Lakini unatakiwa upende sehemu ambayo unaona kabisa na wewe pia kuna asilimia za kukupenda.
Lakini unapenda sehemu ambayo unaona kabisa hiyo sehemu inakuangusha. Diamond anamwangusha sana Zuchu. Mimi sitaacha kusema ya kwamba Zuchu anampenda mno Diamond Platnumz. Kama ingekuwa mwanamke mwingine, kwa namna ambavyo Diamond anampiga matukio Zuchu, leo hii Zuchu tusingemuona na Diamond. Kwa namna ambavyo Diamond anampiga matukio ya kuumiza Zuchu, leo hii tusingeshuhudia Zuchu akiendelea kumng'ang'ania Diamond. Lakini Zuchu kinachomfanya azidi kumpenda Diamond ni ule moyo wake, amesharidhika. Na mara nyingi nitasema kwamba Zuchu hakumpendea Diamond mali wala fedha alizonazo. Zuchu kampenda Diamond kama kampenda, yani hajampenda Diamond, kampenda nasibu.
Lakini mbona naye amekuwa akisemwa sana kwenye baadhi ya vitabia vya kuwagawa ndugu, chuki binafsi na nini. Inawezekana labda hiyo ndio inamkata mwamba naye.
Unajua, sikiza nikwambie, sio tabia za kuwagawa ndugu. Hapo nitakuwa nakataa. Zuchu ana misimamo yake. Kwenye mapenzi kuna nakwambia kwamba kuna vitu ambavyo ndugu hawatakiwi kuingia. Umeona? Kwa hiyo mara nyingi mwanamke akiweka misimamo yake, ndugu wa mume huwa wanamuona kwamba yuko tofauti. Mimi Zuchu katika hilo simlaumu. Na Diamond akiendelea kusikiliza ndugu zake basi hataoa. Akiendelea kusikiliza ndugu zake hatafanyaje? Hataoa, kwa sababu hakuna mwanamke ambaye atakuja kukaa naye na asimwekee mipaka kwenye vitu fulani. Kuna vitu ambavyo vinatakiwa ndugu wasivijue, uvijue wewe na mume wako.
Kwa maana hiyo Diamond hana mipaka kwa familia yake.
Hana mipaka, na nadhani kwamba Diamond akili yake inaendeshwa sana na ndugu zake. Ana maamuzi hana, kwa sababu angekuwa na maamuzi Diamond angekuwa ashaoa sasa hivi.
Jamaa hana maamuzi binafsi.
Kaka, nitakaa nirudie nirudie mara 100. Hakuna mwanamke ambaye amempenda Diamond kama Zuchu, na hata kuja atokee.
Baba.
Nakwambia Diamond aliwahi kuwa na mahusiano na hao ambao nimekutajia, lakini baada ya kuwapiga matukio wale waliondoka. Lakini ombo, angalia Zuchu kafanyiwa vituko vingapi na Diamond, kapigwa matukio mangapi na Diamond.
Watu wa karibu wa Diamond wanasema anang'ang'ania kwa sababu naye ashaona mali.
Sio ameshaona mari. Mimi nitaendelea kukataa kukataa na kukataa. Hivi Zuchu utakwambia sasa hivi hana fedha za kujiendesha, hana mtaji wa kufungua biashara zake akaendelea mambo yake. Toka alipokuwa Wasafi anakosa kwenye benki milioni 100, milioni 150. Hawezi kukosa hiyo fedha ya kujiendeleza kimaisha.
Kwa Zuchu hana njaa.
Zuchu hana njaa. Sio Zuchu tu, hata mama yake njaa hana.
Kwa familia ya Zuchu haina njaa hiyo ya kwenda kumfilisi Diamond.
Lakini kabisa ameamua kuwa na Diamond kwa sababu anampenda. Anampenda, na Diamond anafanya yote kwa sababu anaamini Zuchu anampenda. Hivi kabla ya Diamond unamjua mwanaume ambaye alikuwa na Zuchu hapo nyuma? Haumjui eh? Ndio maana nakwambia Zuchu ni mwanamke mwenye nidhamu mno, mwenye heshima kubwa mno.
Licha.
Na nitaendelea kusema kwamba siku ambayo Diamond akija kumwacha Zuchu, basi tutegemee majuto kwa Diamond Platnumz. Tutegemee majuto makubwa kwa Diamond Platnumz, kwa sababu hakuna mwanamke ambaye atakuja kumpenda na kumjali kama ambavyo anapendwa na Zuchu. Mimi hiyo kauli nitaendelea kuisema na nitaisema tena. Diamond akija kusubutu kuachana na Zuchu, basi ni majuto na vilio kwa upande wake.
Tukisalia hapo, unamtetea sana Zuchu, si kwa ubaya, na una facts ambazo unaziweka wazi kabisa juu ya hili. Lakini nina swali moja kabla tujama kabisa na kurejea huku kwenye tukio la jana. Umesema Diamond asipoacha kusikiliza ndugu zake hatokaa aoe hata siku moja. Inamaanisha asipoacha kuwasikiliza ndugu na mzazi wake, hata Zuchu mwenyewe atachoka, ataondoka, na hakuna mwanamke yote ambaye atavumilia kwa maana hiyo. Swali langu ni hili. Kitu gani anatakiwa kukifanya Diamond Platnumz ili aweze kupata ndoa ambayo imetulia? Lakini pia ni kitu gani familia ya Diamond Platnumz inatakiwa kukifanya zaidi kwa Diamond au hata kwa Zuchu kwa sasa, kama kweli wanatamani kuwaona wakiendelea kuwa pamoja?
Cha kwanza Diamond anataka kukifanya sasa hivi, anachotakiwa kukifanya, asiwasikilize Ndugu zake. Ndugu zake nazungumzia dada zake, kaka zake na mama yake pia. Kuna muda unakuwa mzazi anaweza akakwambia mwanangu muoe huyu, anaweza akakuchagulia mwanamke, muoe huyu, lakini wewe mwanaume una maamuzi yako, kwa sababu sio mtoto mdogo tena, unajua baya na zuri. Unaweza kumwambia baba au mama bwana huyu mnataka nimuoe, lakini mimi kwangu sijaridhika naye, kwa sababu kwa usawa huu tulionao sasa hivi sio usawa wa kuchaguliwa mwanaume wala mwanamke, kwa sababu tunajua madhara ya kuchaguliwa mwenza. Baadaye inakuja kutokea shida, ukishagombana unasema huyu nimechaguliwa na baba au na mama. Sio unaelewa? Kwa hiyo Diamond anatakiwa awe na maamuzi yake. Bwana sikiliza, mwambie mimi ni mtu mzima, sipaswi kuchaguliwa mke wa kuoa. Kwa sasa nichague mwenyewe, ili mali litakalo nikuta huko mbeleni nijue ni mimi mwenyewe. Lakini pia nadhani ya kwamba ndugu wa Diamond pia nao wanakosea. Unajua ukishakuwa na mali nyingi, ukishakuwa na uwezo mkubwa, kuna watu wanataka kuwa karibu, ili mradi kuamini ya kwamba ukishaoa zile mali zitakuwa chini ya mke. Sio, unaelewa? Wanaamini ya kwamba hata wewe leo hii hatua ukioa basi mke wako atakuwa na nguvu kubwa na hii hatua kuliko ndugu yako.
Sasa najua
Ehe. Yaani mke wako atakuwa na nguvu kubwa na hii hatua kuliko hata ndugu yako. Kwa hiyo ndugu wa Diamond pia wanamwekea mipaka Diamond kuoa, na Diamond atakuwa astuke kwamba watu ambao wanamkwamisha yeye asioe ni ndugu zake. Atakuwa alifahamu hilo. Sio kwa wanamsifia sifia, sijui bwana wewe, sijui hivi huko unapita. Kaka, hamna hiyo. Hakuna hiyo. Naonaga tu wanamsifia sifia ndugu zake. Wanamsifia sijui hivi nini. Kaka, hakuna hiyo. Diamond akachapa ilale sijui kulala. Kaka, hamna hiyo. Wale wanataka usioe ili mradi uendelee kufaidika na matunda yako na mali zako. Wanaamini ya kwamba ukishaoa wao hawawezi kupata vile vitu, kutakuwa na ukuta. Misingi. Unakuja pale bwana unataka Diamond, bwana Diamond nisaidie si nini? Kuna mke kwanza. Mke anamshauri kwanza mume wake. Tulia kwanza. Huyu anataka milioni 20 Lakini mtu tulie kwanza. Usimpe kwanza. Mke unajua wanawake kidogo sio wepesi katika kufanya vitu kama hivyo. Nakwambia tulia kwanza, tutafute namna anataka kwenda kuifanyia nini. Wanawake wanahoji. Nataka kwenda kuifanyia nini? Mume wangu, huoni kama hii hela tunaipoteza, tunaiwekeza sehemu fulani fulani fulani. Kwa hiyo wanaona Diamond akioa hizo vitu hawatavipata.
kuna wao wanamuombea Diamond aendelee kuwa bachelor milele.
Kaka, ndugu zake Diamond wanamuombea asioe. Na usije ukategemea Diamond kuoa sasa hivi. Na ndio maana mimi nitarudia kusema kwamba Zuchu anachezewa na Diamond. Diamond ni ngumu kumuoa Zuchu.
Lakini wanasema upendo una nguvu, unaweza ukavunja miamba.
Upendo una nguvu, lakini unaangalia na sehemu.
Au kwa sababu ni
Yani unajua uzuri ni kwamba unaangalia na sehemu yenyewe husika kwamba pale nimekaa ndani ya miaka 5, unaangalia yale mapokeo ya upendo imekuwaje, yale matokeo yamekuwaje. Zuchu sio msichana mdogo sana, Zuchu ni binti mkubwa. Unajua Zuchu sasa hivi anakibia miaka 30 Sio elewa? Kwa mwanamke miaka 30 ni mkubwa sana.
ya heshima yake.
Kwa mwanamke miaka 30 unatakiwa uwe kwenye ndoa. Umeona? Uwe na mtoto hata mmoja wawili. Zuchu hana mtoto. Na ndio maana nasema mara nyingi kwamba Zuchu wanapoteza. Diamond mwenzake ana watoto.
Bado ni mwanaume azeki.
Bado mwanaume hata akifikisha miaka 40 anaweza kuja kuoa mtoto wa miaka 18. Umeona? Zuchu wanapoteza kwa sababu mwanamke tunaelewa kwamba ukishafika miaka 45 shughuli imekuwa hamna shughuli tena. Kwa hiyo hii subiri subiri yake ya kumsubiri Diamond, yeye ndio anajiharibia. Umri utakuja kukukosti, utakuwa umri umeenda, hakuna mwanaume wa kukuoa, watakuita mshangazi.
Kwa lugha nyepesi wewe unaweza kusema unaruhusu Zuchu aachane na Chibu kwa sasa.
Kaka, mimi katika kitu ambacho naombea kitokee hata sasa hivi ni Zuchu siku hiyo aseme mimi jamani, Diamond kuanzia sasa hivi mimi basi, endelea kuwa bosi wa kazi zangu, lakini sio kwenye mahusiano ya kimapenzi, kwa sababu unaona kabisa future ya mtoto wa yule mtoto wa kike inapotea. Haki yake ya kuwa mke Inaharibika. Kaka, haya mambo yashazungumzwa kifamilia mpaka familia wameamua yaache. Familia hii ya Bi Khadija Kopa wameshazungumza, wamezungumza, wamezungumza mpaka wameamua sasa wamuachie mwenyewe, kwa sababu sikiza nikwambie, unajua ukiangalia Zuchu na Diamond, Zuchu ndo kampenda sana Diamond kuliko Diamond kumpenda Zuchu. Familia ya Khadija Kopa wanaongea mwisho wa siku mwa Zuchu karudi tena kwa Diamond. Sisi waongeaji wa kumtetea tunazungumza mwisho wa siku tunamuona tena. Juzi tumeongea tunaona wako kwenye private jet wanapigana mabusu nini, tukaona wao upumbavu. Yaani mtoto mjinga mjinga. Hatuongei kama hatumpendi. Mimi Zuchu nampenda sana Zuchu. Penda sana hata kama ungekuwa na
Au ndo mna chuki binafsi na Chibu?
mimi sina chuki binafsi na Diamond, na mimi nakwambia Diamond namkubali mno, nampenda sana Diamond kwenye mziki wake na mafanikio yake. Lakini kwenye mambo ambayo yanahusu mahusiano siwezi kuwa karibu naye kwa sababu mimi na vitu hivyo hatuendani.
Na mwivi.
Kwenye maisha yake ya mafanikio yake na mziki wake, mmoja kati ya mtu ambaye namkubali mno, lakini kwenye mambo ya mahusiano Diamond ni mharibifu, mchafuzi. Diamond angekuwa sio mchafuzi leo hii angemstiri Wema Sepetu. Diamond ni mchafuzi.
Mstiri sana.
Kwa hiyo mimi siwezi kumkubali Diamond kwa mambo ya mahusiano. Na tunafanya hivyo kumzungumzia Zuchu, kumfungua. Kwa Zuchu amefungwa. Na Diamond akimkamata mwanamke anamkamata kweli kweli.
Najua namna kucheza nao.
Kaka, Diamond akimkamata hivi, unajua sisi wanaume kuna namna ambavyo unaweza kumkamata mwanamke hata kama mkiachana, lakini bado anakukumbuka wewe tu. Hata kama akaolewa uko na ndoa, uko na ndoa na watoto kazalishwa, lakini bado anakukumbuka wewe tu. Umeona leo hii Diamond akienda kwa Zari. Umeona eh? Hivi Zari anaweza kuambia anaweza kumchomelea Diamond hata kama kaolewa? Eh? Diamond amua kumtafuta Wema Sepetu arudie, anaweza Wema za kagoma. Ndio maana nakwambia sisi wanaume tunatofautiana. Kuna wanaume ambao ni ngumu kuachika.
Akiwemo Chibu.
Kuna mdada mmoja kidogo mimi nimpongeze. Mimi nampongeza sana Tanasha. Tanasha Tanasha aliamua kuondoka na Diamond na akampa na mtoto wake huyu hapa.
Kama zima.
Ndio Nasibu yuko hapo eh? Anasoma hapa hapa. Kampa na mtoto wake.
Pambana na mzigo wako.
Pambana na mtoto wako. Yeye mwenyewe na maisha yake na ana mwanaume wake huko. Tanasha mwanamke ambaye anajielewa sana. Lakini kwa mwanaume kama Diamond, mwanamke kuchomoa ni issue. Zuchu asipokuwa makini atakuja kuhangaika sana. Anatakiwa astuke mno. Diamond hayuko kimapenzi na Zuchu. Ile situation ya jana kwenye shughuli ya Jux imeonyesha kila kitu. Zuchu jana alikuwa kama mkiwa kwenye harusi.
Maskini.
Kama mkiwa, yani akiangalia huku, akiangalia huku, picha anapigwa yeye. Watu wanapiga picha sio kama kapendeza, wanampiga picha sababu wanamuona yuko peke yake. Wakimwangalia huku Barnaba na mwenzake, huyu nani ana mwenzake, huyu vipi? Hayo mapenzi yao ambao wanatusifia mjini, wanatamba nayo mjini, yako wapi?
Say.
Kwa hiyo watu sio kwa kupiga picha kuna star, hapana.
Wamuone huruma.
Watu wanakunafikia kwamba wewe unatamba Diamond, uko naye anakupenda mtu wako.
Unafiki mwingi.
Haya, Diamond yuko hapa ndani, wewe umekaa kushoto, wewe umekaa kulia. Penzi lenu liko wapi?
Say.
Diamond, Zuchu anaona aibu. Kwa nafikiri Zuchu atamani kuolewa kama ambavyo kaolewa Priscilla.
Kila mwanamke
Hadi kuna feeling, unajua kaka, kuna feeling ambayo unaona mwenzako anaolewa na star kama Jux, mwenzako anaolewa na zaidiwa Range new model 2025. Jana Jux kamzalia mke wake.
0 KM.
Mpya 2025 tunazungumzia mwaka huu. Ni gari ambayo imetengenezwa mwaka huu. Zuchu anatamani kuishi hayo maisha. Naona da kuna dadeki wala nimeingia chaka mimi. Zuchu atafuta, anaomba hata angeolewa na mimi. Ni mstiri. Kaka, mimi nitaendelea kusema ya kwamba Zuchu anatakiwa astuke.
Okay.
Diamond jana kwa anaidai kutoa nasaha kumshauri Jux. Sasa kana najiuliza, wewe mtu hujaoa unamshauri vipi mtu ambaye ameoa?
Watu wanasema kushauri tu kuoa. Unajua ukiwa nje ya uwanja unaangalia vizuri mechi mzee.
Kaka, hamna hicho kitu. Mimi ananishauri mtu ambaye ameoa, sio mtu ambaye haja wapi. Wewe unaijulia wapi ndoa?
Sasa eti jana Diamond anamshauri Jux eti oh, kwenye ndoa sijui kuna hivi, nikaona upumbavu kabisa, maigizo anatuletea. Yaani Diamond ni muuni sana.
Ni kweli.
Na ataendelea kuwachezea na kuwachezea na kuwachezea. Na hivyo ana hela, ana pesa, anafanya anavyoweza. Na anajua hakuna mwanamke wa kumkataa. Kwa anafanya anavyoweza yeye. Na Zuchu mwenyewe anafanywa anavyowezwa yeye. Kwa hiyo akili kichwani mwake. Ile ya jana achukue fundisho. Diamond leo nimemuona kapanda private jet tena akaenda Dodoma. Zuchu kaachwa, Zuchu kanuna. Jana kimemuumiza sana kile kitu. Kile kitu kimemuumiza Zuchu kwa kile ambacho kimetokea.
Okay. Sawa. Ndugu mpenzi mtazamaji, nadhani na umemsikia vema kabisa. Ni si kwa ubaya na wala hatufurahii haya yanayoendelea, lakini inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo wanawake wanaumizwa zaidi kihisia. Wewe una maoni gani? Tuachie kwenye ulimwengu wa comment hapo chini, na kama unahisi una namna yoyote ambayo mwamba amezingua mchane kwenye comment hapa, lakini kama yuko sahihi pia muelekeze Zuchu, maybe labda anaweza kashtuka. Mpaka muda na wakati mwingine, usisahau kusubscribe.